Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Mkono wako namna hii. Sijaona mikono ya watu. Punga mkono namna hii. Naomba hiyo maiki nyingine. Mafundi mitambo muwe makini sana. Kuna watu wanashangaa huyu mwimbaji ndio mhubiri kumbe. Akaka mwimbaji akalikuwa kanarukaruka hapa ndo kamhubiri ketu. Karefu kwenda chini. Yes. Mimi huwa naitwa mrefu kwenda chini, mfupi kwenda juu. Haleluya. Pigia Yesu makofi tena mwingine. Tunabadilisha tu matumizi.
Amen.
Tunabadilisha matumizi. Yaani wewe mbadilishe tu mtumishi huyu wa Mungu. Muda ule alikuwa ni mwimbaji, sasa ni mhubiri. Sema amen. Mimi kwenye swala la kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu sinaga mchezo, kwa sababu najua nilikotoka. We kama una busara na hekima sana kuliko Mungu, baki nazo mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijui wewe unamshinda Daudi aliyekuwa mfalme. Daudi ni mfalme, amevaa joho la kifalme, lakini ikafika wakati sanduku la agano alipoliona limerudi mikononi mwa Israeli, moyo wake ulijaa furaha sana.
Rais.
Furaha ikapitiliza mpaka kuhesabu cheo alichonacho, akacheza mpaka joho akavua. Ni nani wewe? Una hata cheo cha kufagia ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji?
Amen.
Hata cheo cha kufagia ofisi ya kitongoji unajifanya nimevaa suti, siwezi kumchezea Mungu, nitaaibika. Kwenye kumchezea Mungu kuna kuaibika. Ndio maana kuna watu walikuwa wamekaa pale, amevimba sura kama radi, hataki hata kucheza, eti ana hekima sana. Ikafika wakati mke wa Daudi akamcheka, akachungulia dirishani, akasema huyu mfalme anaongoza nchi nzima kama Magufuli. Yaani kama kwa wakati wa leo tungesema Magufuli, unacheza mbele za watu, unavua na suti, unabaki kwenye singlet na boxer. Rais. Unajua ni kwa nini? Muulize jirani yako ni kwa nini? Ni kwa nini kuna wakati watu wanacheza? Muulize ni kwa nini mtumishi wa Mungu anacheza sana? Ni kwa sababu ninajua ninayemchezea. Kama hujui unayemchezea, hautamchezea. Kama hujui thamani ya yule unayemwabudu, hautamwabudu. Kwa sababu ninajua nilikotoka. Nilipokuwa nimevaa mahirizi, nimevaa matendeli, mashuka meusi, nimeandaliwa kuwa mchawi na mganga wa ukoo, ningemchezea Mungu. Nilipokuwa nimevaa kanzu ni shehe msikitini nasalisha Allahu Akbar, ningemchezea Mungu?
Hapana.
Lazima tumchezee Mungu wetu. Unapopata nafasi, maiti leo haichezi. Maiti kisha kufa inaweza kucheza?
Hapana.
Viungo hivyo umepewa kwa ajili ya kumchezea Bwana. Piga Yesu makofi tena.
Amen.
Unapopata nafasi cheza. Mimi namfurahia askofu wangu Bishop, tulikuwa naye Dar es Salaam. Ilikuwa ikifika wakati akiguswa anainuka anacheza, ndio askofu wa taifa. Lakini wengine amekaa na kasuti kenyewe ka 3,500, alafu unasema mimi siwezi nikacheza, nitaaibika. Nitaaibika. Huyu ni nani? Suti yenyewe umepewa na labda tuache tuseme amen.
Amen.
Sema amina tena. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize. Nisikilize. Kuna bahasha hizi nimepewa kwa ajili ya kuziweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu.
Na katika maeneo magumu sana ambayo watu huwa ukiwagusa wanaweza wakaahirisha ibada wakaondoka na kanisani wakauacha na wokovu, ni kwenye eneo la utoaji.
Amen.
Lakini kabla hajaokoka alikuwa anapeleka mbuzi kwa waganga, tena mganga wa kishenzi, sio wa kienyeji.
Nilisema jana kunaga mganga wa kienyeji.
Amen.
Anapeleka kwa waganga mbuzi, anakuambia leta mbuzi mzima mweusi, kumbe anatafuta nyama za kula. Anakuambia leta kuku mweupe, leta na njiwa, leta na sufuria. Sisi kwetu nyumbani masufuria yamejaa ya washenzi washenzi wajinga kama wewe, ambao tulikuwa tunawaambia leta ili uogee dawa hii ya mikosi, lazima liwe sufuria leupe alafu liwe mpya. Tuna masufuria makubwa mpaka leo yapo. Tumishe Mungu, tutaenda nyumbani.
Amen.
Tuna mkutano mwezi wa 10.
Amen.
Tunaenda tena kuungurumisha pale nyumbani.
Amen.
Yesu anarudi Nazareti. Sema amen.
Amen.
Nimepiga pale Nazareti mkutano ambao haujawahi kutokea mpaka leo, ni historia.
Amen.
Muulize Sado Kichesa, anaelewa. Mpaka leo waganga waliokuwa wanafungua nyumba za watu, kufuli anaitamkia, kufuli funguka, inafunguka. Mkimkimbiza, mmemwona ameiba, anashika chini, anapotea. Waliokoka kwenye mkutano ule, sema amen.
Amen.
Sema amina tena. Hey. Na urefu wangu huu huu. Mama mmoja akaja, kulikuwa na mikutano mitatu, CPCT na mkutano mwingine. Lakini tunafanya mkutano hapa kanisani kama hapa, kuna mkutano wa CPCT, maana yake mkutano wa makanisa yote ya Kipentekoste. Lakini sisi tunafanya mkutano wa kanisani. Kanisa hili ulizidi mikutano yote. Kule hakuna aliyeokoka hata mmoja, pale waliokoka zaidi ya watu 40. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sikiliza. Watu walikuwa wanasikia sauti ya Mungu inawaambia, wao kwenye mkutano kama hapa, nendeni kule. Yaani mtu anakuja anasema nilisikia sauti kabisa inaniambia nije hapa. Mwambie jirani yako ni sauti ya Bwana iliyokuleta hapa.
Ni sauti ya Bwana.
Mwambie ni sauti ya Bwana iliyokuleta hapa. Mungu anakusudi na wewe, sema amen. Mama mmoja aliposikia hiyo sauti akaja, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, akadhani atakuta ni jamaa lina kichwa kikubwa na tumbo kubwa na miguu mirefu. Kufika pale wanakuta kajamaa kanalingana na madhabahu. Na alikuwa ameniwekea madhabahu likubwa. Ukiingia YouTube pale kwenye channel yangu ya Steven Majaliwa utakuta ni madhabahu likubwa la kioo wameniwekea pale. Kwa hiyo nikisimama hapa naonekana kichwa tu.
Amen.
Nikasema hawa watu wamenikomoa. Haleluya.
Amen.
Yule mama akafika anakaa chini ya mti kama kule kwenye matofali tu ambayo alichoma yamebaki baki, akakaa kule. Akasema nilijua ni mchungaji mkubwa, ni mhubiri kutoka Dar es Salaam, sio kutoka Marekani, likubwa likubwa, kumbe ni haka. Basi tu nikae kwa sababu nimeshakuja. Akakaa pale. Alipokaa akawa anasikia sasa ile injili inapigwa pale, akasema lakini kwa injili hii sitaondoka. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Injili kama inapenya. Akasema lakini maneno ya aka kautumishi kadogo, maneno makubwa. Sio kwa nini? Kama mtu kadogo, lakini maneno yanayotoka humo ndani makubwa. Akaendelea kukaa pale. Ilipofika muda wa maombezi, nikaita watu njooni mbele tuombe. Yeye akaona, akadharau. Akasema sasa aka tumishi aka ndo kataniombea mimi. Aka injili yenyewe nimepokea, lakini hamna shida, labda nitatafuta mchungaji mwingine au nitatafuta mtumishi mwingine, labda atakujaga hapa ataniombea. Ana matatizo, alikuwa anasumbuliwa na pressure, ana tatizo la moyo kama yule mama aliombewa hapa. Si mlikuwepo eh? Si mlikuwepo eh?
Amen.
Na mara nyingi huwa mimi napenda shuhuda sana. Yule mama ambaye tulimwombea hapa, nilimwombea alikuwa na chembe ya moyo. Yuko wapi? Simama. Simama pale ulipo. Simama. Yuko wapi? No, sio wewe. Yupo mama alikuwa ndio huyo hapa. Mbona amependeza? Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Njoo mama, njoo, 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 njoo. Njoo kabla sijagawa bahasha. Na kama na wewe kuna muujiza Mungu alikutendea jana, muulize jirani yako, jana ulikutana na Yesu? Kuna watu wengi wameombewa hapa, sijui hata idadi yake walikuwa wangapi. Wamefunguliwa watu wengi sana. Ninaamini una ushuhuda. Ngoja nikwambie siri ya ushuhuda. Unapomshuhudia Mungu matendo makuu aliyokutendea, maana yake unamdhalilisha shetani, unamuinua nani?
Mungu.
Unamfanya Mungu akupe promotion ya kuendelea kukutendea muujiza zaidi. Sema amen.
Amen.
Kuna watu hawajaelewa, sema amina wewe.
Amen.
Unapomshuhudia Mungu, kuna watu wanaona aibu nikienda kushuhudia pale. Wewe nikwambia yule mama alichofanya. Wakati amekaa pale akasema mimi siendi, awaombee wao wao. Huku.
Matatizo yake amekaa nayo. Hapo anasema siendi, haka kadogo hivi. Yaani unajua wakati Daudi, Samueli anaenda kumpaka mafuta Daudi, alikuwa hata yeye alikuwa hajui kama ni Daudi. Alifikiri ni Eliabu, alipoona ni kichwa lake akajua hii dole yenyewe hili linafaa kuwa lifalme. Akadhani kuwa cheo au nafasi ya kiroho inaangalia mwili au nini au mavazi. Ndio maana Mungu akamwambia, mimi sitazami kama mwanadamu atazamavyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anashangaa wanapita watoto, Mungu anamwambia hapana, huyu nimemkataa. Yupo mtu kule, kuna mahali yupo. Nani huyu? Akasema wewe Yese, naomba uniambie nani amebaki? Una mtoto mwingine zaidi ya hao? Akasema hey, kapo katoto ka fulani fulani hivi kanavaaga nguo zina viraka viraka, ka ovyo ovyo, tumesha katupa huko porini. Kazi yake ni kuchunga tu kondoo. Hako ndo kamebaki. Sasa sijui hako kana faida gani? Yaani yeye mwenyewe hata haelewi. Akamwambia sasa sitakaa mpaka amefika. Piga Yesu makofi. Sitakaa hapa mpaka huyo huyo aliyekusudiwa na Bwana amefika hapa. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako usijidharau. Usidharau umbile lako ulionalo. Mungu haangalii umbile, haangalii urefu, haangalii rangi, anaangalia moyo wako. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Huwa nawaambia watu, mchawi anaweza kawa mchawi wa mkoa, mtoto wa miaka 3 akawa mchawi wa mkoa mzima wa Tabora, mchawi wa mkoa mzima wa Tabora. Afu unashangaa inakuwaje? Inakuwaje? Kwani uchawi ni mwili? Uchawi ni mwili?
Hapana.
Uchawi ni nini? Ni roho. Inawezekana mchawi wa mkoa wa Tabora alikuwa babu yake. Sasa ule uchawi huwa unaangalia nani atakayerithi, unatafuta roho yenye uwezo wa kuibeba ile roho. Unaelewa cha Kiswahili? Roho yenye uwezo wa kubeba roho ya kichawi. Usifikiri uchawi ni hivi hivi tu, unaenda kusomea kama shule ya VETA. Kuna uchawi wa aina kadhaa, nitazungumza huko mbele. Sema amen. Sema amina tena. Wakati naendelea na maombi hapa, nilipogusa eneo la kutapika watu waliokula nyama za kichawi, amekaa kule, alipigwa chini, akaanza kutapika mpaka akakojoa pale pale.
Amen.
Wanabeba, wanaleta, wanaleta. Nikasema huyu mama vipi? Wakapeleka huko ndani wakaomba. Kesho yake akaja kushuhudia. Namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa jasiri. Mpaka askofu alimpa 10,000 kwa sababu ya ujasiri. Alishuhudia akasema, kweli nilikuwa na pressure, lakini baada ya tukio hili pressure imeondoka. Usipigie makofi wewe mama fulani, wewe una sura ngumu. Yaani kama vile hayo makofi uliyanunua. Hayo makofi unalipiaga kodi. Mbona kwenye sherehe za harusi kwa sababu kuna wali na nyama unapiga makofi mpaka na nguo inabinuka. Lakini kwa Yesu ndo anapiga eti kiheshima heshima. Mama, hebu tuambie ilikuwaje? Leta mic. Hamna watu hapa. Nakuja kuombea hizi bahasha. Wakati huo unajiandaa kuingia bahasha, nitaziombea hizi bahasha na kuzibariki hapa, na utaweka mahitaji yako. Sema amen. Sema amina. Utaweka mahitaji yako juu ya bahasha hizi, na Bwana anaenda kukutendea muujiza. Unaenda viwango vingine. Kama ni magonjwa, unahitaji ya magonjwa, Bwana akuponye, anaenda kukuponya. Kabla ya wiki hii unakutana na muujiza wako. Sema amen.
Amen.
Kuna watu hawaamini. Sema amina.
Amina.
Mama mmoja akanipigia simu kipindi tuko Shiro Dar es Salaam, niko Iroji. Ananipigia simu, mtumishi wa Mungu, nimeshtakiwa mahakamani, kesho tu ndio kesi ya hukumu. Nikamwambia hivi, kama hii haki ni ya kwako, umesimamia haki, hiyo kesi inafutika, hakuna kesi. Akahisi utani. Unajua mambo ya kiimani, mtu anadhani kama tunatania tania hapa. Nikamwambia mama, hiyo kesi imeisha. Nikamsomea kitabu cha Luka 12, Mungu akanipa wakati tunaomba. Luka 12:12 anasema utakapopelekwa mabarazani usifikiri fikiri utasema nini, maana mimi nitasema badala yako. Maana yake nikamwambia Roho Mtakatifu atakusemea. Sasa sikiliza, na nikamwambia option nyingine, yamkini hata wale watesi wako waliokushtaki hawatakuja, na ndio kilichotokea. Anaenda kule, hakimu anamwambia mbona mume wako aliyekuwa anakushtaki hayupo, barozi hayupo, hawajaja, nenda mpaka watakapokuja. Akakaa wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya tatu, akapigiwa simu na ndugu yake eti mume wako amesema hivi, yuko Tabora, hiyo kesi utajijua mwenyewe.
Bado mtu hata makofi apigi.
Amen.
Mama mmoja ni mwalimu wa chuo cha, nilipokuwa Kigoma alinialika kwenda kuzindua nyumba yake. Amestaafu, ni mwalimu wa chuo cha ualimu pale Kabanga. Anaitwa Gladness. Anamfahamu mtumishi wa Mungu, ni mama yangu wa hiari. Tulipatana kwa njia ya maombi hiyo hiyo. Wanamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mic. Hallelujah. Hallelujah. Shida nini? Itikise. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakupa shuhuda hizi zitakuimarisha. Sikiliza. Yule mama akanipigia simu wakati nimefika Kigoma, ananiambia, mwanangu, mtumishi wa Mungu, nimempa mtu 1,200,000 anitengenezee sofa, nimemtangulizia sofa za 2,500,000. Sasa nimempa 1,200,000, nikimpigia simu hapokei. Hafanyaje?
Hapokei.
Tena wakati mwingine akipokea anasema niko safarini, sofa zako nitatengeneza tu. Maana yake amepanga kumdhulumu ile pesa. Na nyumba ilikwenda kuzinduliwa Jumamosi inayofuata. Nikamwambia mama, fedha si za kwako eh. 1,200,000 si ya kwako eh. Si ulimpa ni mali yako eh, halali. Kwani uliiba? Ah ah. Umedhulumu? Hapana, hela zangu. Na niwahi kudhulumiwa 8 milioni, nimekopa benki, jamaa wakanidhulumu eti tunataka tufanye wote biashara. Kwa yule mama anasema kwa uchungu analia. Nikamwambia mama, zaka zako huwa unatoa kwangu. Na kwa sababu unatoa zaka yako kwangu, zaka huwa inamtetea mtu. Nikakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, Mungu alimkumbuka Kornelio sio kwa maombi peke yake bali kwa sadaka pia. Akasema, akatuma malaika akamwambia, nendeni kwa Kornelio, kwa maana sala zake na sadaka zake zimepokelewa wapi?
Mbinguni.
Kumbe sala huwa inaambatana na sadaka. Sasa watu wakifikia ulimwengu wa roho, tukihubiri habari za sadaka, wanasema hawa wachungaji hawa ni walaji tu, ndio maana wana vitambi, wao wamekuja kwa ajili ya kula hela. Sikiliza, hata mchawi anakula hela yako. Kwani ukienda kwa mganga, ufalme gani ambao hautaki sadaka?
Haupo.
Huendi kwa mganga, hawezi kufanyia dawa yoyote bila kutoa chochote. Maana yake nini? Sadaka ndio iliyokungamanisha wewe na madhabahu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ili sadaka, ili Mungu akutendee, au madhabahu iachilie baraka au uponyaji, au ili kuimarisha agano lako wewe na madhabahu, iwe ya kuzimu iwe ya Mungu, lazima sadaka ihusike. Usiseme amina. Usiseme amina. Sasa nikamwambia Mungu anazijua sadaka zako na sala zako. Tunaomba sasa, tukaanza kuomba. Niko nje, nimetoka nje, tulikuwa na maombi na kaka yangu ya siku 3. Nimeenda kuomba kwake, alikuwa na shida fulani. Siku 3 ndio ananipigia simu, nikatoka nje, nikaanza kuomba, nikasikia sauti ya Mungu inasema, mtamkie siku 3 au ameanza kutengeneza zile sofa. Nilitamka nikamwambia mama, nampa siku 3 atakuwa ametengeneza. Tumekaa waga tunasahau. Ile pili tunasahau. Siku ya kwanza, pili, ya tatu. Saa 9 naona message, ananitumia message. Naomba fundi mitambo rekebisha kidogo vizuri. Ananitumia message, ananiambia mtumishi wa Mungu, maombi ulioniombea ya kwamba umempa siku 3. Yeye akadhani mimi ndio nimempa. Kwamba mimi ndio nimempa siku ngapi? Kumbe ni Mungu ndiye aliyetoa ile oda ya siku ngapi? Kinywa cha mtumishi wa Mungu ni kinywa cha nani? Sasa wewe kama huko makini kudaka maneno ya watumishi wa Mungu, utachekwa. Utapishana na muujiza wako. Sema amen. Mwambie jirani yako usipishane na muujiza. Hii wiki ndio wakati wa kukutana na muujiza wako. Sikiliza. Akaniambia amenipigia simu leo saa 9 na ni siku ya 3. Ananiambia mama, nimeanza kutengeneza sofa zako, baada ya siku 4 uje kuchukua. Simpigie Yesu makofi. Wanafikiri uchawi wa kwanza ni nini? Huwa nawafundisha watu, uchawi wa kwanza duniani ni mdomo, kinywa. Mchawi ili akuroge lazima atamke neno. Anaweza akakutamkia njia panda akasema mtu fulani akipita hapa mumnase. Anatamka, lakini sio tu matamshi, kuna agano linasimama pale. Mtu akifika, kuna roho inasimamia ile matamshi, inasimamia ile tamko.
Alitamka kuhani kwenye madhabahu. Si unanielewa eh? Kwa hiyo kuna roho inakuja, majini yanakuja kulisimamia ile tamko. Wamesema Juma Mang'ondi Lutaramula akipita hapa atanaswa, wanasimama pale majini. Na kweli akipita hata wapite Juma 800, lakini aliyekusudiwa akikanyaga tu wanaye. Uchawi wa kwanza ni matamko. Haleluya. Lakini kama wiki hii kuna mtu alikutamkia maneno mabaya akafunga maisha yako, nimesema ni wiki ya urejesho. Lazima utoke, hakuna mauti juu yako, hakuna vifungo, hakuna laana. Walikutamkia kwamba hautazaa, hautamiliki, hautajenga, watoto wako hawatasoma. Ninasema wiki hii tunabadilisha matamko yote kwa jina la Yesu aliye hai. Kila matamko ya kichawi yanaachilia kwa jina la Yesu. Kama una akili timamu na umeelewa ninachosema, kimbia haraka uchukue bahasha hapa. Mimi sijui utaweka nini, utasikia Roho Mtakatifu anachosema. Kimbia haraka. Kimbia haraka ushike bahasha, utasimama hapa, nitakuombea. Nitakuombea ukiwa umeshika bahasha hii. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya juu yako. Unafanya tendo la imani. Ulikuwa na maombi ili uipandishwe cheo, uwe na biashara nzuri, njoo hapa. Andika mahitaji yako hapa. Mwambie Bwana, ninahitaji biashara. Hiyo biashara itokayo kwako. Maana Biblia inasema Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8:18, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu ambaye awapaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Utajiri unahitaji nguvu nyuma yake. Anataka nne, mpigie Yesu makofi. Anaelewa maana. Barikiwe sana, barikiwe. Watumishi wa Mungu wanakimbia. Mtu anaelewa maana hii hawezi kupoteza muda. Hawezi kupoteza muda. Fanya haraka, unahitaji pia. Kuna nguvu inayohitajika ili ikusaidie. Watu wanaenda kwa waganga kutafuta nguvu za kupata utajiri wa majini, utajiri wa nyoka, lakini una masharti, ukikosea unakufa. Baba mmoja alipokosea alikuwa na mtaji wa milioni 400, wote ukateketea, gari zikapata ajali. Sikiliza, leteni bahasha zingine, hizi hazitoshi. Wapo watu wanaojua nini maana ya baraka za Mungu. Barikiwe ngapi? Barikiwe sana. Gombania baraka. Wengine wana namba za waganga wa kienyeji tu, hata namba za watumishi wa Mungu hawana. Mtu amejaza kwenye simu yake manamba ya waganga wa kienyeji. Huu si upumbavu tu. Yaani kama unajua nini maana ya baraka za Mungu, huu ni mkono wa Mungu mwenyewe, hutauona. Sema amen. Ng'ang'ania pindo la Yesu. Yule mama akasema nikigusa tu pindo la nani? La Yesu. Alijua nini maana kuna nguvu iliyoko juu ya Yesu. Kwa hiyo lazima wiki hii ung'ang'anie pindo la Yesu. Sema amen. Sema amen. Watumishi wa Mungu, leteni bahasha zingine. Hazitoshi, tatu. Ngoja nimpe huyu tatu. Wewe mbili. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mnasimama hapo, mnasimama hapo. Panga mstari. Ukipata bahasha unasimama hapo. Ninakuombea baraka za Mungu. Nyota yako iliyoibiwa inarejeshwa, uchumi wako ulianguka, walikunenea magonjwa yote yanaachilia. Walisema hutafanikiwa, hutajenga hata nyumba, na ukijenga unaishia kwenye msingi. Wamesharoga nyumba yako, wameroga kiwanja. Wiki hii lazima nyumba yako irejeshwe kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wanaenda kupokea magari, wanaenda kupokea pikipiki, wanaenda kupokea uzao. Hadi watoto wanakimbilia bahasha. Kuna libaba pale limekaa na ndevu zake kama uyoga. Oh, ngoja niwape kwanza watoto. Barikiwe sana. Kama hujapata bahasha, kama hujapata bahasha, baki hapa, baki hapa. Kama hujapata bahasha baki. Nyie mlipata simama nyuma, sogea nyuma kidogo. Kama unahitaji bahasha njoo, bahasha bado zipo nyingi. Sogea, sogea. Nyie sogeni. Waliopata bahasha warudi nyuma. Warudi nyuma. Mganga wa kienyeji akikwambia leta kondoo mweusi, uko tayari kuuza kiwanja. Mama mmoja, naomba utulize kidogo. Taratibu, taratibu. Mama mmoja, nisikilize. Mama mmoja, nikiwa kwenye mkutano pale pale. Mama mmoja ameenda Bugando, anaumwa koo, kansa ya koo. Ameenda, nisikilize nyie, acheni kupiga kelele. Mashemasi wako wapi na wahudumu? Mama mmoja, hao watoto naomba basi mwasimamie vizuri. Hao watoto ufalme wa Mungu ni wa kwao. Sisi ndio tunautafuta hapa, sawa? Mungu mwenyewe amesema, Yesu, kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme wa Mungu ni wa kwao.
Wao tayari, hata Yesu akirudi leo wanaenda, wasituchanganye hapa, sisi tunautafuta. Sema amina. Kwa hiyo simama hao, wasimamie vizuri, wakileta mbwembwe mbwembwe chapa na viboko, ili sisi tupate ufalme wa Mungu. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri tena. Unasikiaje ukichukua bahasha unampelekea sadaka Mungu wako? Sema amen. Unaenda kujiungamanisha na madhabahu yenye majibu. Sikiliza, yule mama ameteseka, tatizo la koo. Koo ameenda Bugando hapa Mwanza, bima wakasema una kansa ya koo. Ameuza hadi mashamba ili atibiwe kansa ya koo. Akapelekwa Bugando wakashindwa, wakampa rufaa, akapelekwa Muhimbili Dar es Salaam, wakamwambia hatuwezi, wameuza mashamba kila kitu. Yule mama analia, anakuja pale kanisani kwenye semina ya asubuhi. Aliposikia mkutano wa injili, tuna semina ndani, akasema mimi naenda kwenye semina. Kumbe alionyeshwa kwenye maono, alionyeshwa kwenye ndoto. Hizo shuhuda zipo, nikisema na wadisplay hapo nitawaletea. Alionyeshwa kwenye maono, kuna mtumishi ananiona mimi kabla hata mkutano haujaja. Siku moja aliponiona ndo akakumbuka, anasema nilikuona mtumishi wa Mungu kwenye maono siku moja, tena umekuja kwenye, nilikuwa kuna mkutano, kuna ibada kanisani, ukaniombea nikapona na tukaenda mpaka nyumbani. Sikia kilichotokea. Amekuja pale, mimi naita tu watu kuombewa. Nimemaliza semina, tunataka sasa tukimaliza pale tu break, tujiandae kuingia mkutano wa jioni. Yule mama kalipuka majini, mapepo yakaanza kusema, nyie mmetoka wapi? Akasema sisi tuko wachawi 350. Wachawi 300? Yaani kuna mtu hata hajaelewa. Wachawi wangapi? Wanamloga mtu? Unajua wachawi ni wapumbavu. Kule kwetu kuna dawa, wakati tunafanya uchawi tulikuwa tunaita mchawi hana akili. Yaani sio wenyewe tunaitumia, lakini inaitwa mchawi hana akili. Mpaka leo ipo. Tulikuwa tunapanda mpaka nyumbani ilikuwa imepandwa. Inaitwa mchawi hana nini? Unajua kwa nini mchawi hana akili? Mchawi yuko tayari kuua hata mtoto wake ili atimize agano. Kwa sababu wamesema sasa tumizamu ya mtoto wako. Sasa atafanyeje? Kwa sababu hana Yesu. Anasema ngoja nitimize tu kusudi, sasa atafanyeje? Anaenda kumla na nyama mwenyewe. Mchawi hana nini? Ni sawa na nguruwe tu, kwa sababu nguruwe anaweza akala vitoto vyake. Mchawi yuko tayari amtoe mume wake. Yule mchawi alianguka Arusha. Wangapi walimuona? Wangapi walimuona? Hata simu, hata kiswaswadu huna. Hata simu ya batani hauna wewe mama fulani wewe. Na kuombea leo ukapokea simu yako, sema amen. Ukamiliki simu ya touch, inua mikono yako juu hivi. Wale ambao wanahitaji simu za touch, ongea, sema amen. Ni ulimwengu wa sayansi ya teknolojia. Hivi mtumishi ameendea nani bahasha? Nasubiri bahasha. Sikiliza. Yaani kuna watu hata redio ya mbao hawana. Wewe unaishi dunia gani wewe? Kuna watu wanafikiri bado Magufuli yupo. Yeah, serious, kwa sababu hana hata redio ya mbao. Yeah, hizo bahasha ziko wapi? Lazima niwagawie, hawatatoka hapa. Yeah. Nawaombea, alafu nikimaliza kuombea sasa usiende tu kwa sababu umeombewa eti ndio baraka za kufuata bila kuchukua bahasha. Sawa eh? Kama wale wanaenda kwenye vitunga vya sadaka, anajifanya anaweka kumbe hajaweka. Yeye anadhani anamkomoa mchungaji. Kumbe anajikomoa yeye nafsi yake kwa sababu ni laana. Hujamdanganya mtu. Umemdanganya nani? Mungu. Ni bora ukae tu kama huna sadaka kweli. Eti na Mungu sana kuona. Kwani ulimwengu wa roho unajua kama unacho au hauna. Sasa nikikuombea hapa, naomba uende ukatulie, baadaye mwishoni nitawaita. Zikipatikana hizo nani, mtumishi wa Mungu atazileta hapa, nitaziombea. Nikimaliza kuziombea, nitakwambia usimame pale, watakuja kuchukua. Sawa eh? Nitakuja kuchukua kwa mtumishi hapa. Sema amina. Sema amen. Sema amina tena. Inua mikono yako juu namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama watumishi wako hawa wameguswa kwa mioyo yao ya hiari, wametii sauti yako, wako tayari kukutolea sadaka ya Injili, ya kulipeleka neno lako kwa mataifa yote. Maana Injili ndiyo moyo wako, e Bwana, na ukasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na aaminie na kubatizwa ataokoka. Huo ndio moyo wa mbingu, ni kuhubiri Injili kwa mioyo ya watu.
Ili watu watolewe kwenye vifungo vya mateso, kwenye magonjwa, kwenye laana, kwenye mauti, watolewe kuzimu. Waliofungwa na uganga na uchawi wanafunguliwa. Ni lazima injili iende. Ndio maana ukasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10:17 ya kwamba watasikiaje wasipohubiriwa, na watahubirije wasipopelekwa? E Bwana, watumishi wako wamenyosha mkono, vijana kwa wanaume, wa mama kwa wababa, unawajua. Tazama mioyo yao, tazama mioyo yao, tazama mioyo yao. Kila mmoja na haja ya moyo wake. Wengine wanahitaji kuponywa, wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji uchumi, wengine wanahitaji elimu, wengine wanahitaji kazi. Kila mmoja, mwingine anahitaji nyumba. Baba ukawabariki, kila mmoja akapokea sawasawa na haja ya moyo wake kupitia sadaka hii. Baba, iwe sadaka ya Kornelio, iwe ukumbusho juu ya maisha yao. Baba ukawakumbuke, wanafunga agano na wewe, na agano hili la sadaka hii likaimarishwe juu ya maisha yao. Hakuna uganga wala uchawi utakaogusa biashara zao, hatima zao, ndoa zao, uchumi wao, watoto wao, wala uzao wao. Inafunika hata makapu yao. Baba ukawabariki, wasipungukiwe katika kila eneo. Baba ukawainue katika viwango vya tofauti. Baba ukabariki hata vizazi vyao, viwe vizazi vya baraka, wasizae mapooza, wasizae wavuta bangi, wasizae wachawi, wasizae makahaba, bali wazae watumishi wako, wazae baraka, wachungaji, wainjilisti, wabunge, mitume na manabii, mawaziri watoke kwenye matumbo yao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Yesu makofi tena. Basi fuata maelekezo haya. Sasa wale ambao hawakupata bahasha, wewe nenda na bahasha yako. Jumapili ni Jumapili, siku ya kuwakilisha. Kuwasilisha unaweza kuwasilisha hata sasa hivi.
Hata sasa hivi, kesho.
Weka kile ambacho Mungu anasema na wewe. Usiweke kwa akili yako, msikilize Roho wa Mungu anasema nini. Sema amen. Sadaka yenye kibali na yenye matokeo ni ile ambayo unatoa kwa kusikia ndani moyo unasema nini. Hata ukiambiwa toa nyumba watakucheka, lakini matokeo yanayokuja mbele watakushangaa. Sema amen.
Bahasha baadaye kidogo.
Sema amen.
Bahasha baadaye kidogo.
Sema amina tena. Nitajitambulisha hapo baadaye. Sasa naomba ufunike macho yako niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Ni majira ambayo ee Bwana ninasogea mbele za uso wako na mbele za mioyo ya watoto wako. Tazama, hili neno ni la kwako, sio la kwangu. Baba, nisiyanene mapenzi yangu bali mapenzi yako. Ninahitaji hekima itokayo kwako ikaniongoze, unitangulie mbele yangu na mimi niwe nyuma yako. Baba, hata kipindi chote cha neno hili ukalibariki, ukalifunike.